بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441، katika silsila ya darasa za sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuliahidi kuwa insha Allah taala kuanzia kikao cha leo tutazungumzia al-wufud, makundi ya makabila mbalimbali yanayotumwa na jamaa zao kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma kusilimu, na wengine walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutafuta sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema kuwa insha Allah taala leo tuzungumzia kundi la kwanza katika makundi ya makabila yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafdu Thaqif. Ni wafd kutoka kabila la Thaqif. وفيهم كنانة ابن عبد يليل وهو رأسهم يومئذ. Na alikuwepo pamoja na wao Kinana ibn Abdi Yalil ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao siku hiyo. وفيهم عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه وأرضاه، وهو أصغر الوفد. عثمان ibn Abi al-As رضي الله عنه alikuwa ndiye mdogo kiumri katika wale waliokuja kutoka Thaqif. فقال المغيرة بن شعبة، المغيرة رضي الله عنه وأرضاه ni sahaba ambaye asili yake kutoka Thaqif. Aliposikia kuhusu kuja kwa kabila la Thaqif, akamwambia Mtume صلى الله عليه وسلم, ya Rasulullah, anzil qaumi alayya faukrimuhum, watu wangu wawache washukie kwangu ili niwakirimu. Fa inni hadithu aljarhi fihim, ay annahu qabla an yuslima ada ala ba'd qaumihi faqatalahum thumma aqbala biamwalihim ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa aslama. Al-Mughira ibn Shu'ba, na tuliwahi kutaja hii tulipokuwa tuzungumzia sulhu al-Hudaybiyah, aliwahi kuua mtu katika jamaa zake, akabeba mali akakimbia kabla ya kusilimu. Alipojua kuhusu Uislamu akasilimu na akamjilia Mtume sallama na mali. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amma al-islamu faaqbalu, ama Uislamu wako mimi naukubali, nakubali umesilimu. Wa amma al-mal falastu minhu fi shay, ama mali yako hii ya kuiba mimi sihusiani nayo chochote. Kwa hivyo akawa Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu arda ahisi upungufu katika hiki kitendo, pamoja na kuwa alikifanya wakati wa kufuru kabla hajasilimu. Kwa akaona kuwa itakuwa ni katika kutimiza baadhi ya yale ambayo ni haki kwa watu wake, washukie kwake au kirimu. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أمنعك أن تكرم قومك، mimi sikuzuii wewe kuwakirimu jamaa zako, walakin Anzilhum haythu yasma'una alquran, lakini washukishe mahali ambapo watakuwa wakisikia Qur'an ikisomwa. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamrisha hivyo, akamwamrisha baadaye, baada ya kuwakirimu na kualika nyumbani kwake, awaweke msikitini, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabana lahum khiyaman likay yasma'u alquran, kisha akawajengea mahema pale msikitini, ndio pale pao pa kulala, wawe waisikia Qur'ani ikisomwa wakati watu waswali. Wayarau nnas idha sallu, na wawaone watu wakiswali. Na hapa tupata faida kuwa yajuzu kwa kafiri kuingia msikitini kwa malengo kama haya. Kwa mfano kafiri akasema kuwa ataka kuingia msikitini kuona watu wakiswali, la basi, ataingia awekewe kiti aangalie watu wakiswali, wala hakuna katazo kisheria la kufanyia kwa lengo kama hilo. Lakini asiingie kuswali na hajasilimu. Kama kuingia kuswali na hajasilimu, la, atakaa aangalie Waislamu namna wanavyoswali, namna wanavyofanya ibada, la basi, kama alivyowafanya hao mtu, bali walishukia ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa waishi pale zile siku ambazo wako Madina, ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekaa pale ndani Al-Masjid an-Nabawi, ili ieleweke vizuri zaidi, wamekaa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Waisikie Qur'an, wawaone watu wakiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hikma kubwa sana ndani yake, sababu ni sababu kubwa ya kuwavutia wale katika Uislamu. Tayeb. Wakanu yaghduna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kila yawm, ikawa kila siku asubuhi waenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsikiliza Mtume sallam awafanyia da'wa. ويخلفون عثمان بن أبي العاص على رحالهم لأنه صغير. Kisha Uthman ibn Abi al-As walikuwa wakimwacha katika mizigo yao na vipando vyao kwa sababu alikuwa ni mdogo yeye. Fakana Uthman idha raja'a alqawm fi alhajirati wanamu, ikawa Uthman wale jamaa zake wanaporudi wakati wa dhahira, wakati wa qailula kalala, ذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله عن الدين وسمع منه القرآن. Yeye aenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza masuala katika dini ya Uislamu na kusikiliza Qur'an kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. فاختلف إليه مرارا حتى فقه في الدين والعلم, akawa yuenda mara nyingi mpaka akafahamu dini na ilmu, akasilimu na wenzake hawajui. Wakana idha wajada Rasulullah sallallahu alayhi naiman dhahaba ila Abi Bakr, wakati mwingine akimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, aenda kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Wakana yaktumu dhalika an ashabihi, lakini habari hizi akawa amezificha, wenzake hawajui. فأعجب ذلك أرحمك الله فأعجب ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحبه. Jambo hili likamfurahisha sana Mtume sallam. Mtume sallam akampenda sana sahaba Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu wa ardha. فمكث الوفد يختلفون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يدعوهم إلى الإسلام ويبين لهم مزاياه. Mabwana wakakaa kwa Mtume sallam kila wakati huenda kwa Mtume sallam awalingania katika Uislamu na kuwabainishia Uislamu mpaka wakasilimu. Faaslamu. Lakini kabla ya kusilimu kwao kuna mambo ambayo waliyazungumza kabla ya kusilimu kwao. Qala Kinanatu ibn Abdi Yalil, Kinana amwambia Mtume, hal anta muqadina hatta narji'a ila qaumina, bimaana je, tutaandikishiana sulhu ili turudi zetu kwa jamaa zetu mpaka kuondoka. Qala na'am In antum aqrartum bilislami uqadhikum, mukikiri Uislamu. Mtume sallam akamwambia ndio, lakini mkikubali Uislamu basi kutakuwa na sulhu baina yetu sisi na nyinyi, wa illa fala, la sivyo la wala sulh baini wa bainakum, hakuna sulhu baina yangu mimi na nyinyi, sababu hawa walimpiga vita Mtume sallam wakajificha ndani ya ile ngome, kwa ni watu hatari. Mtume sallam hataki sulhu na wao, imma muslimu ama hakuna sulhu baina yetu sisi. Qala Kinana tu, Kinana akasema, yani bimaana kama watakubali Uislamu, lakini araita zina, hebu nipe habari kuhusu uzinifu. Fa inna qaumun naghtaribu fala budda lana minhu, sisi ni watu tusafiri twenda katika sehemu za mbali, lazima tutaka kufanya uchafu wa zina. Faqala sallallahu alaihi wasallam huwa alaykum haramun, kitendo hicho kwenu nyinyi ni haramu. Fa inna Allaha yaqul wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah ametukataza tusiikaribie zina, wacha kuifanya, hata kuikaribia ni uchafu. Alhamdulillah. Qalu, wakakubali hapo. Afaraaita riba, je riba? Fa inna amwalana kullaha riba, mali zetu zote riba tu. Qala sallallahu alayhi wasallam lakum ru'usu amwalikum, ni yenu nyinyi mali yenu tu, rasilimali yenu peke yake ndio yenu, haifai. Fa inna Allah yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Allah ametukataza kuchukua riba, na hakuna dharura yoyote ya kisheria inaujuzisha kufanya mkataba au kuchukua riba. Ulama hawajatoa dharura hata moja ya kufanya biashara ya riba. Kwa mtu aseme nina gari moja nitaka kuongeza ya pili, nafaa kuchukua loni benki? Haramu. Lakini nitabakia na moja, si ndio ulojaliwa? Ndio halali yako? Ha bwana, watu wote wala riba, hakula na wewe uone. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Wallahi hakuna mtu yoyote aliyefanya biashara ndani yake akaingiza riba akafaulu. Hakuna aliyefanya biashara akaingiza riba akafaulu. Na hili lichukue. Na ikiwa wewe ni mmoja wao katika watu hao, alafu wafanye istihza, kuna watu wafanye istihza, hata wewe pia hujasalimika na riba. Wengine waambia wale wanaowaeleza maneno kama hayo, hata wewe hujasalimika na. Kwa nini bwana? Kwani una account benki? Alhamdulillah hatuna. Kwa si ati ni haram, la. Lakini anayekwambia kuwa ni haramu, usianze na hoja za kijinga kijinga kama hizi, si sawa. Mwingine asema kama pesa zangu, kama riba hii ninayofanya biashara yangu riba haifai, nisinge kwenda haji. Kwa nini? Si ninaitwa nikafika. Ah, wewe una wazimu. Si pesa zitakupeleka. Hata ukachukua loni sasa hivi benki milioni 1 nachukua loni, kisha ukaenda haji, ndio utazuiliwa usiende. Si pesa zako, utaenda tu, lakini ni haramu zile pesa. Kwa mtu asitoe hoja kama hizi, na mara nyingi watu walioathirika na ukhurafi wana hoja kama hizi, eti aona kuwa amefika Makka haiwezekani pesa yake kuwa haramu. Abu Jahal aliishi Makka haswa, na njitu ovu kubwa, sallallahu alaihi. Kwa ardhi haimtakasi mtu, ni amali zako ndio zinazokutakasa wewe. Qalu afaraaita al-khamr, tumekubali sawa riba tutawacha. Je, pombe? Fa innahu asiru ardina la budda lana minha, ndio kinywaji cha kule kwetu bwana. Watu wa kwetu kwambia sharbeti, sio asiri, ndio juisi yetu kule. Qala inna Allah qad harramaha, Allah ameiharamisha. Hakuna tanazul katika mambo kama haya ya kisheria, hakuna tanazul, ni haram. Akawasomea aya ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu Wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Faqama alqawm an Rasulillah sallam wa khala ba'dhum bi ba'd. Ama bwana wakasimama kutoka Mtume sallam wakakaa pembeni wakashauriana. Qalu wayhakum inna nakhafu in khalafnahu yawman ka yawmi Makkah. Sisi tuogopa huyu bwana tukimkhalifu atatufanya kama vile Makka alivyofanya watu. Kwa atakuja na atatushinda na atachukua Thaqif nini ardhi ya Taif. Intaliqu nukatibuhu amma sa'alnahu, tuandikishane kwa yale ambayo alituambia. Fa'atau Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqalu na'am laka ma sa'alta, unalotuambia sisi tuko tayari. Lakini wakamuuliza kabla hawajasilimu, araaita rabba sanamuhum allat ma nasna'u fiha, sanamu letu ile tulifanyeje? Qala hdimuha, sahari tulivundeni. Qalu hayhat, hiyo iko mbali sana. Law ta'lamu ar-rabbatu annaka turidu hadmaha laqatalat ahlaha, lau kama atajua Lat kuwa wewe wataka kuuvunja basi atawaua watu wake wote wa Thaqifu wale. Bado hawajasilimu sema maneno haya. Faqala Umar Khattab, Umar Khattab akashindwa kusubiri, alikuwa kando pale, akamwambia wayhaki ya ibn Abdi Yalil ma ajhalak inma ar-rabbatu hajar, mbona mjinga hivi wewe, hilo njiwe tu, sasa wewe ogopa jiwe. Jamaa akamwambia inna lam natika ya ibn al-Khattab, sisi tukuja kwako bwana, tukuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe usituingilie bwana. Bado uko kwenye shirki na kufru wal billah, ina taslimu. Waqalu li rasuli sallama, wakakubali kusilimu, wakamwambia Mtume sallama tawalla anta hadma, ama kuvunja Lat basi wewe mwenyewe simamia kuvunja, sisi hatuvunji. Fa nahnu fa inna la nahdimuha abadan, ama sisi hatuwezi kulivunja abadan. Faqala sallallahu alayhi wasallam sa'ab'athu ilaykum man yakfikum hadmaha, mimi nitawatumilia watu ambao watawatosheleza kuvunja hilo sanamu. Fakatabuhu ala hadha, kaandikishiana juu ya hilo, wakasilimu wakaondoka. Faqala Kinanatu idhan lana qabla rasulika thumma ba'ath fi atharina, mwanzo tupe sisi ruhusa twende tufike kule kabla ya kufika hao watu utakaowatuma, kisha watume hao watu. Inna a'lamu biqaumina, sisi ndio tunawajua zaidi jamaa zetu. Faadhina lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa akramahum, Mtume sallam akawapa ruhusa akawakirimu. Waqalu ya Rasulullah amir alaina rajulan ya ummuna min qaumina, mweke amiri mmoja wetu ili akienda kule tuswalishe swala zetu na. Faamara alaihim Uthman ibn Abi al-As, akamweka amiri Uthman ibn Abi al-As, na yeye ndiye alikuwa mdogo wao. Kwa nini? Ya ummul qaum aqra'uhum likitabillah, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amehifadhi zaidi kitabu cha Allah alipokuwa akienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia Mtume sallama akaona hirs aliyokuwa nayo Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu anhu katika Uislamu, na alikuwa kijana mdogo sana, na pamoja na hayo akawekwa yeye ndio imamu. Sijui kama ni yeye ama ni mmoja katika masahaba imetoka kuwa aliwahi kuwaswalisha watu wake na kuwa imam kwa watu wake akiwa miaka 6 au 7 umri wake. Yeye ndio imamu wao, kwa sababu huwa aqra'uhum likitabillah, ndio anahifadhi zaidi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Akamweka Uthman ibn Abi al-As kuwa ndio amir. فلما خرجوا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كنانة أنا أعلم الناس بثقيف. Kinana akamwambia wenzake, mimi nawajua zaidi watu wa Thaqif. Faktumuhum alqadhiya, hii qadhiya ificheni, msiwaambie kitu. Wakhawifuhum bilharbi walqital, kisha muwatie hofu ya vita, kuwa kuna vita.
Wa akhbiruhum anna Muhammadan sa'alana umuran abainaha alayhi. أيوة عرف مو مدرس الحين. الله يهديك. روح. قال فاكتموهم القضية وخوفوهم بالحرب والقتال, watieni hofu kuwa kuna vita, ikiwa mtaweza kupigana na Muhammad sallam. Waakhbiruhum anna Muhammadan sa'alana umuran abainaha alayhi, kisha muambie Muhammad ametutaka sisi mambo tumekataa. Sa'alana an nahdima Lata wal Uzza, ametuamrisha sisi tuvunje sanamu la Lata na Uzza, tumekataa. Wa an nuharrima al-khamr waz-zina wa an nubtila amwalana fi riba, ametukataza mambo ya pombe na uzinifu na riba, tumeyakataa yote haya. Fakharaja Thaqif wa hina dana minhum alwafd yatalaqawnahu saru al'anaq, wakatoka Thaqif walipoona jamaa waja ili kuwapokea. Walipofika pale wakaanza kutembea kama wagonjwa wagonjwa, kama wana huzuni, kisha nguo zao wamejifunika, kahayati alqaum qad hazinu, kama watu ambao wana huzuni sana. Faqala ba'dhum li ba'd, baadhi ya wao wakaambizana, ma jaa wafdukum bikhairin wala raja'u bi, hawa jamaa zenu hawa, ili kundi la watu mliowatuma hawajakuja na khairi yoyote, hawakuja na khairi hao. Fatarajjala alwafdu, jamaa wakashuka wakaanza kutembea. Wadhahabu ila Lat wanazalu indaha, wakaenda kwenye Lat pale wakashukia pale, wale wakifikiria bado katika dini yao. Kisha kila mmoja akaenda nyumbani kwake. Thumma rajaa kullu rajulin minhum ila ahli, hawakuzungumza chochote mpaka wakaja sasa wakawauliza, madha ji'tum bihi wa madha raja'tum, murudi na nini nyinyi? Qalu ataina rajulan faddan ghalidhan ya'khudhu min amrihi ma yasha qad dhahara bis-sayfi وداخله العرب ودان له الناس فعرض علينا أمورا شدادا. Tumemjilia bwana mmoja ana roho ngumu sana, mkali kweli kweli, anachokitaka achukua, ameshinda watu kwa upanga, Waarabu wote wamekubaliana naye, wako chini yake. Ametupa mambo mazito sana. Sikilizeni. Jambo la kwanza, hadmul Lat wal Uzza, tumvunje Lata na Uzza. Wa tarku al amwal fi riba illa ru'us amwalikum, na muache riba yote, mchukue mali yenu peke yake katika biashara zile za riba. Wa harrama al khamra waz zina, na akaharamisha pombe na uzinifu. Faqala Thaqif wallahi la naqbalu hadha abadan. Thaqif akasema sisi hatukubali wallahi abadan hili jambo. Faqala alwafdu, wale mabwana waliotoka kwa Mtume sallam kile kikundi wakamwambia, aslihu silah idhan watahayyu lilqital, tengezeni silaha vizuri, mjiandae kwa ajili ya vita kabisa, na mutengeze ngome yenu vizuri, twendeni tukapigane. Famakatha Thaqifun bidhalika yawmayn au thalatha, siku mbili au tatu hivi amekaa, yatajahazuna lilqital, wajiandaa kwa ajili ya vita. Thumma alqa Allahu azza wa jalla fi qulubihim ar-ru'b, kisha Allah akatia hofu katika nyoyo zao. Waqalu wallahi ma lana bihi taqa, sisi yule bwana hatumwezi. Waqad dakhalahu al-arabu kulluhum, Waarabu wote washakubaliana naye, sisi tu tutaweza kupambana na Waarabu wote, makabila yote ya Waarabu wamemkubali. Farji'u ilayhi wa'atuhu ma sa'ala, basi rudini, kubalini hayo alikuambia, tukubali, tutavunja sanamu, hatunwi tena pombe, hatuzini, hatufanyi nini, tukubali. فلما رأى الوفد أنهم رغبوا واختاروا الأمان على الخوف والحرب, wale jamaa zao waliokwenda kwa Mtume sallam walipoona hawa mabwana sasa wamechagua usalama badala ya hofu na vita. Qala alwafdu Fa inna qad qadaynahu wa a'taynahu ma ahbabna, tushamalizana naye bwana, sulhu tushaipitisha, tushamaliza, na sisi pia tumesilimu na tumempata Mtume Muhammad sallam atqan nas wa ufahum wa arhamahum wa asdaqahum, ni mtu anayemcha Allah na ni mtu anayetekeleza ahadi na ana huruma na ni mkweli. Waqad burika lana wa lakum fi masirina ilayhi wa fima qadaynahu alayhi faqbalu afiyata Allah, tumebarikiwa katika kule kwenda kwetu kwa Mtume sallam, kubalini afya na usalama Allah amewaletea, silimuni bwana. Faqala Thaqif, Thaqif akamwambia falima katamtumuna hadha alhad, jamaa mbona mmetuficha basi tangu mwanzo, mmetutia dhiki. Qalu aradna an yanzi'a Allahu min qulubikum nakhwata ash-shaytan, tulitaka Allah aondoe katika nyoyo zenu ile nakhwa ya shaytan. Manake tungekuja tukamwambia tusilimu, hata sisi mngetuua kama walivyomuua Urwa ibn Mas'ud. Faaslamu faaslimu makana, hapa hapo silimuni. Faaslamu. Na hii atakatukumbuke ni dua ya Mtume sallam, aliwaombea Thaqif Allah awaongoze, wakasilimu. Thumma makathu ayaman thumma qadima alaihim rusulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaketi masiku, kisha wakaja wale waliotumwa na Mtume sallam, Khalid ibn al-Walid akiwa ndio amir, wafihim al-Mughira ibn Shu'ba, na alikuwepo pamoja na wal Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu arda. Falamma qadimu amadu ila al-Lat liyahdimuha wastakaffat Thaqif kulluha ar-rijal wan-nisaa was-sibyan, wakaja wakaelekea kwenye Lata kwenda kulivunja. Thaqif wote hakuna hata mmoja aliyesimama kutaka kuvunja, wakakaa kando, wanaume kwa wake kwa watoto. Wajtamau liyanzuru kaifa sataf'alu Lat biman arada hadma, waangalie sasa Lat atafanya nini leo, yataka kuvunjwa leo atafanya nini? Mpaka wanawali pia walitoka kwenye vyumba vyao wakaenda kuangalia, na wote wakidhania kuwa halivunjiki lile sanamu. Faqama al-Mughira ibn Shu'ba, al-Mughira manake toka Thaqifa akasimama yeye mwanzo. Fa akhadha al-fas, kachukua shoka. Waqala li ashabihi, kisha akamwambia jamaa zake, wallahi la udhikannakum min Thaqif, ngojeni niwachekeshe leo, mutawacheka wa jamaa sasa hivi, subirini. Faqama wa daraba bil fas, kasimama akapiga shoka kwenye lile sanamu. Thumma saqata yarkudhu kaannahu usiba bisababi darbihi lisanam, kisha akashuka akajifanya yakimbia, anaumia, jamaa ameumia, apiga kelele huku yakimbia. Fasaha ahlu taifi kulluhum dajja wahida, wakapiga kelele ukelele mmoja. Qalu ab'ada Allahu al-Mughira qatalathu ar-rabba, aya al-Mughira leo yuuawa leo, ashamalizwa na Lat. Wafarihu hina raauhu saqitan, jamaa wakafurahi wamwona anaanguka chini. Waqala, kisha wakasema, waqalu man shaa minkum falyaqrub minha, mwingine akaribie pale aone, mwingine ambaye yataka aende. Khalid Walid, wewe vipi, njoo jaribu, ni kama waambie hivyo tena. Waliyajtahid ala hadmi, afanye bidii alivunje. Fa wallahi la tustata, ili sanamu hamliwezi nyinyi. عندها قام المغيرة وقال، مغيرة كسمه قبحكم الله يا معشر ثقيف، إنما هي حجارة، hii haya mawe tu, mimi najifanya hapa, nyinyi mfikiria atanifanya nini, mawe tu haya. Faqbalu afiyat Allah wa'buduhu, kubalini afya ya Allah na mumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msimshirikishe na chochote. Thumma daraba albaba fakasarahu, akapiga ule mlango wa kuingia kwenye sanamu, akavunja ule mlango. Akapanda yeye na masahaba Mtume salama wakalivunja. Fama zalu yahdimunaha hajaran hajaran hatta sawauha bil ardi, wakalivunja jiwe baada ya jiwe mpaka wakalisawazisha na ardhi.
Sahibu al-miftah, yule mwenye kushika ufunguo pale, akasema la yaghdabanna alaykum al-asas, ona huo msingi wake uliojengewa ile sanamu utakasirika, wala yakhsifanna bikum, kisha utawadidimiza kwenye ardhi. Al-Mughira akamsikia, faqala li Khalid da'ni ahfiru asasaha, sasa wacha nchimbe na msingi wake. Yeye waona ule msingi utasaidia, wacha nchimbe. Fahafaru hatta akhraju turabaha, wakachimba mpaka ukabaki mtanga tu, hakuna tena kitu, hakuna sanamu wala chochote. Jamaa walipoona hivyo, fabuhi tatthaqif, kimya, kumbe jiwe tu, hakuna lolote. Na hapa ndio wakajua kumbe si chochote. ثم أقبل الوفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأعطوه الكسوة والحلية والذهب الذي وجدوه عند هذا الصنم. Lile lile kundi la wale waliotumwa wakaenda kwa Mtume sallam, wakampa vitambara na dhahabu zilipatikana pale, wakampelekea Mtume sallam. Fahamida Rasulullah sallam ala nasrihi wa i'zazi dinihi. Allah, Mtume sallam akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa nusra aliyompa na kuipa nguvu dini yake. Hili lilikuwa ni kundi la Thaqif. Insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja tutazungumzia na makundi ya makabila mengine yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.